Mpira ni sayansi ya wazi, is a real science ambayo inaonekana ndani ya pitch na haihitaji maneno mengi, na ndio maana leo hii MVP Jean Charles Ahoua, MVP kutoka Ivory Coast, taifa ambalo Afrika ni taifa la tatu kwa ubora wa soka, anakuja kuwa man of the match wa kila baada ya michezo miwili mitatu. Mpaka sasa hizi kachukua tuzo 5 za man of the match. Unafahamu hiyo? Kuna michezo 19 ambayo Simba amecheza MVP.
Mara ya mwisho mchezo gani?
Wajuzi Simba Ruangwa amekuwa man of the match Jean Charles Ahoua, au hujaona?
Huo mchezo na Namungo.
Kaka, mpira ufuatilia, unafuatilia.
Kwa hiyo mchezo na Namungo.
Yes, kama man of the match, hujaona? Unaona vizuri? Ana tuzo 5. Hakuna mchezaji yote wao unaoita wazoefu au wachezaji wengine wote ambao wanamfikia kwa man of the match.
Alafu umenikumbusha siku kati kauli dokta, nilikusikia unazungumza kwamba yule refa aliyechezesha ule mchezo anapaswa kupewa dabi ya Kariakoo
Kabisa. Marefa kama hawa ndio ambao wanapaswa waongezewe kwanza posho na mishahara. TFF na bodi ya ligi mnaferi wapi? Refari wa juzi acheza mechi ya Simba na Namungo. Hawa ndio marefa tunawataka sisi.
Kwenye ligi hii.
Na huyu refa anatakiwa achezeshe dabi. Dabi ya Kariakoo ya tarehe 8 achezeshe huyu refari. Ndio anajua kusimamia misingi.
Na wewe ni mdau wa soka unaonekana.
Yes, namwambia Almas Kasongo, sio bodi ya ligi.
Ndio.
Namwambia Rais Karia, Wallace Karia, rais wa TFF, lakini pia namwambia Wilfred Kidao, katibu wa TFF, refari wa juzi wa mechi ya Simba na ndio refari tunamtaka sisi mechi ya tarehe 8.
Namungo. Kwa hiyo hizi kelele za waamuzi, kumbe wapo waamuzi wazuri.
Wapo wazuri kabisa kabisa, maskini Mungu ndo kama hawa, lakini TFF
Kwa hiyo hizi kelele za waamuzi, kumbe wapo waamuzi wanafanya kazi nzuri.
kabisa wapo, na moja wapo ndio huyu mwamuzi. Unaona vizuri?
Aliochezesha mechi ya Namungo na Simba.
Yes, huyu mwamuzi anapaswa kwanza apewe tuzo kwa kuwa ni mwamuzi bora, lakini pia anapaswa aongezewe posho na mshahara. Lakini pia mwamuzi huyu anatakiwa alindwe kwa nguvu zote. Tuwape moyo ili waendelee kufanya kazi za kwa haki kama hawa. Penalti 3 ambazo Simba akapata za halali kabisa. Ingekuwa Ramadhani Kayoko, mzee wa Zaburi 5, nakwambia zile penalti asingetoa.
Umenikumbusha dokta, nimesikia mapya akaibuka bwana, kumbe kadi nyekundu ambayo ilikuwa imezua gumzo kwamba amepewa kwa sababu gani, amepewa kwa sababu gani. Mwisho wa siku ni kwamba tunasikia kwamba sio dhambi, ni kwa lugha ya Kiswahili kwamba mchezaji wa Namungo alipewa kadi baada ya kumshika sehemu nyeti Leonel Ateba ili kumtoa mchezoni.
Na ndio kweli, na kadi kama hiyo
Tukio ambalo aliwahi kukutwa nalo Juma Nyoso na John Bocco.
Juma Nyoso dhidi ya John Bocco kuwepo uwanjani, na kama unakumbuka ile mechi ya Juma Nyoso na Juma Nyoso na John Bocco.
Ulikuwepo uwanjani, tuambie ilikuwaje? Tukumbushe vizuri. Na John Bocco.
John Bocco aliruka juu ile anatua.
Tukio lilivyokuwa yani.
Yes, kwa wanawini mpira tunasema ni aerial ball. Mpira upigwa juu kwa wakati John Bocco Rafael Kibicho ni kapteni wa klabu ya Simba anaruka juu ile anatua nani Juma Nyoso akamshika makalio nani John Raphael Bocco. Tuliumia sana mashabiki wa Simba.
Kumtoa mchezoni.
Pamoja na kwamba Juma Nyoso alipita klabu ya Simba na akatuomba radhi, lakini bado tunaendelea kuwa na masikitiko makubwa sana.
Baadaye aliomba radhi.
Yeah, bado tunaendelea kuwa na masikitiko makubwa sana. Kwa nini Juma Nyoso mpaka leo?
Mpaka leo.
Kwa nini Juma Nyoso
Kwa hapa ninavyoongea na wewe dokta, wakati unaendelea ni kwamba una masikitiko na Juma Nyoso.
na masikitiko makubwa sana?
Anakutazama lakini Juma Nyoso ndugu yako.
Masikitiko makubwa sana. Alafu mimi mshikaji wangu sana nimwambia Juma Nyoso, wewe sio mtu wa kufanya vile. Wewe ni mwanetu, umepita klabu ya Simba. Leo John Bocco alikuwa kapteni wako kabla hujaondoka Simba.
Uliongea naye Juma Nyoso.
Leo unamfanyia kitendo kisicho cha kiungwana, unamzalisha. John Bocco ana familia, ana watoto, ana ndugu zake.
Ndio. Hapo.
Leo anaonaje unamzalisha hadharani, tena unamzalisha kwenye media? Sio jambo jema sana. Akaomba radhi, nisameheni, ni tempa ya mchezo na nini, akaisha. Lakini juzi yule mchezaji akarudia tena mambo haya ya kipumbavu, mambo ambayo tunapaswa tuyaone kwenye chandimu kwa mtaani. Na hata kwenye Ndoto Cup ya Shafi Dauda hapaswi kuonekana, kwa sababu Ndoto Cup sasa imeshakuwa kwenye platform kubwa ambayo imeshakuwa. Lakini mchezaji ambaye ni professional football wa ligi kuu Tanzania bara, unafanya ujinga kama huu ambao anatakiwa afanye mama Boko mtaani, unafanya wewe kweli? Haiwezekani. Kikubwa ni kwamba tumemsamehe. Tumemsamehe na yeye pia mchezaji ameomba radhi, umesikia? Kaomba radhi, na mimi nakumbuka baada ya game kuisha,
Anaitwa Derrick Mukombozi.
mimi baada ya game kuisha nilimfuata kwenye gari ya Namungo. Mimi nilikuwa uwanjani. Unajua mimi kibali changu
Mimi ngoja rudia hiyo sehemu nzuri sana. Baada ya mchezo kuisha wewe ulikuwepo Ruangwa.
nilikuwepo Rwanga. Baada ya game kuisha mimi nilimfuata Derrick, nikamwambia Derrick, ukufanya uungwana. Aliniomba radhi sana. Ananiambia Dr. Mo, samahani na mashabiki wote wa Simba mnisamehe kwa chama kimetokea. Ni tempo tu ya nini? Ya mchezo. Sikutarajia kufanya hivyo.
Maneno ya Derrick Mukombozi.
Yes, nikaona ni uungwana, na football is a very fair play game. Kwa hiyo nikamsamehe na washabiki wa Simba wamsamehe.
Tukio kwa hiyo lilikuwaje sasa?
Tukio ni kwamba wakati Leonel Ateba ana turn back kuna eneo la juu, Derrick Mkombozi alikuwa nyuma yake, akaenda kumpapasa kiuno na baadaye akataka kumshika sehemu ya zake za siri. Mwamuzi aliona lile tukio sababu alikuwa ni mita chache kutoka kwenye eneo la tukio. Kwa hiyo watu wengi hawakuona sababu alikuwa ni mbali.
Ndio.
Lakini mwamuzi ambaye alikuwa zero distance kwenye lile eneo aliweza kuwitness na kuona kwa macho yake, akaamua kumpa straight card. Ni sana matukio kwa mfano ya kutema mate. Mchezaji ukimtemea mchezaji mwenzio mate unapigwa sio red card. Na kuna watu wengi sana washapigwa kadi za hivyo. Kwa hiyo kimsingi amepata stahiki yake, atakosa michezo mitatu na ajifunze, atakavyorejea aweze kuwa muungwana kwa wachezaji wengine.
Kwa hiyo yale maneno ambayo yalikuwepo kwamba ile kadi itakuwa ni ya nini na nini. Kwa hiyo kumbe ni watu ambao tulikuwa tuko mbali tu. Kwa hiyo wewe kama shahidi ambaye shuhuda wa mchezo huo ndio
Mimi nilikuwa uwanjani. Unajua wengi wanaongea kukosoa maamuzi ya mwalimu ya referee ni kwa sababu hawakuwepo kwenye eneo la tukio. Unaelewa? Hata wachambuzi wengi mnaona, nimeshawaambia. Wachambuzi gani?
Umeongea nao.
Mchambuzi gani umeona juzi Ruangwa alikuwepo? Yaani umeona huyu ni mchambuzi ambaye anakaa kwenye kituo cha television au cha radio ambaye kazi yake ni uchambuzi. Alikuwepo Ruangwa, yupi umeona juzi?
Hapo unamaanisha nini sasa dokta?
Wachambuzi wengi nchi hawaangalii mpira, wanaangalia video za marejeo ndio wanakuja kutusimulia kuna vitu vya redio.
Wachambuzi wengi?
Mpira hawaangalii. Mimi sio hapa. Mimi ni doctor by profession. Unaona vizuri? Sasa utatibu watu, utafanyaje medical consultation bila kwenda hospitalini?
Yani unazungumzia ile professional yako wewe.
Yes, ili uweze kumtibu mtu lazima uende hospitalini, ndio kwenye medical field area ukutane na mgonjwa. Ukiambia huyu ni mgonjwa wa malaria, maana yake unamuona by vivid example kwamba huyu ni mgonjwa wa malaria.
Hapa tukikuletea huwezi kumtibu.
Ukiambia huyu ni mgonjwa wa kisukari, unajua kweli huyu ni mgonjwa wa sukari. Unaona vizuri? Huyu ni anemic patient. Anemic patient ni mgonjwa ambaye amepungukiwa wingi wa damu, anemic patient. You see, kwa kumuona, kwa kumtouch, unamfanyia medical examination, unamfanyia inspection, percussion, auscultation, medical examination, unagundua. Unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Wewe mwandishi wa habari, ili uweze kuchukua habari unakwenda wapi? Si mmekuja hapa field?
Na cameraman Edison.
Si mmekuja hapa? Si mmekuja kwenye source? Si mnakwenda Ruangwa? Si mnaenda Kigoma na Mashujaa? Kwenda kufanyaje? Kuchukua taarifa kwenye field. Sasa wewe ni mchambuzi wa soka, unachambua nini ambacho kioni?
Kuna mchambuzi gani ambaye unamzungumzia wewe dokta, unaweza ukamtaja kwamba amezungumza kitu tofauti na ambaye wewe ulikuwepo pale uwanjani siku hiyo?
Wachambuzi wengi hawajui kuchambua mpira kwa sababu hawaendi viwanjani. Ni wachache ambao tutakutana nao.
Kwa hiyo kwa kusimulia matukio ya yule mwamuzi wa mchezo huo ni kwa sababu wengi hawakuwepo.
Hawaendi uwanjani wengi. Unajua unapoona mechi live, kuna matukio mengi unayaona. Juzi uwanjani tulikuwa na mawakala wakubwa kama kina Carlos Mastermind, tulikuwa naye uwanjani. Alikuwepo waziri wa habari Profesa Kabudi Palamagamba.
Magamba.
Tulikuwa naye, mimi meza kuu nimekaa naye pale, amekaa hapo, mimi nimekaa hapa. Profesa Kabudi Palamagamba, waziri wa habari, alikuwepo uwanjani.
Tulimuona, tumemuona.
Ukumuona? Sasa walikuwa viongozi kibao, mkuu wa mkoa wa Mtwara alikuwa pale, alikuwa mkuu wa mkoa wa Lindi pale, walikuwa Hassan Ngoma mwana Yanga kindakindaki na ni mwana Ruangwa, mkuu wa wilaya ya Ruangwa. Hassan Ngoma alikuwa Klaus. Tulikuwa naye uwanjani pale na kabla ya mechi kama tunakufunga, game imetoka tukashinda mikono kufunga. Wamekuja kuwitness. Hakuna mchambuzi yote nimemuona wa kituo cha television au radio kaja uwanjani kuangalia haya wanachambua nini ambacho hawakioni.
Wachezaji waliopo kwenye kikosi cha mnyama. Kwanza kabla sijaje kwenye hilo swali, wewe binafsi tuambie ule ukweli kwenye hizi timu 8 ambazo zimekwenda robo finali ya kombe la shirikisho, wewe binafsi ulitamani sana kukutana na timu gani?
Mimi sikuchagua timu ya kukutana nayo kwa sababu naujua uwezo wa Simba.
Kwa nini?
Ukiangalia kwenye waliocheza group stage ya CAF Confederation Cup, vilabu vyote 16, Simba ni klabu namba 2 barani Afrika kwa ubora baada ya Zamalek, right? Si ndio? Kwa CAF ranking. Yaani timu zote ni vibonde kwa Simba isipokuwa nini? Zamalek. Kwa CAF ranking. Sio mimi maneno yangu, CAF ranking une mpira wao Afrika. Zamalek peke yao kuna timu 16 ambazo zimecheza group stage ndio ilikuwa na mzidi Simba kwa ubora Afrika. Wengine wote timu za kawaida. Ukizungumzia huyu ASEC Mimosas kawaida, CS Constantine kawaida, Stellenbosch wa kawaida, Almasi wa kawaida. Almasi barani Afrika ni timu namba 24 kwa ubora Afrika, 24. Simba ni ngapi? Simba ya 6. Unanielewa?
Umemsahau RS Berkane.
RS Berkane Afrika sasa mimi namshinda. Sasa ni ya 9. Mimi niko ngapi? Namba 6 Afrika. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo binafsi ni timu za kawaida. Mimi wana Simba wengi na wanachama wengi na mashabiki walikuwa watamani twende South Africa tukacheze na Stellenbosch. Kwa nini?
Nilisikia hilo. Watu waliomba sana kukutana na Stellenbosch.
Yes, kwa nini?
Kwa sababu waitaka wao wengi South Africa, kwa sababu kufika South Africa from Dar es Salaam ni rahisi kwa logistics. Unanielewa?
Yani eneo la kusafiri kwa uwanda kutoka Dar kwenda South Africa.
Yeah. Maana yake tulikuwa tunamwambia Ahmed Ally kwamba ukiona mpango na Stellenbosch unatakiwa utoe basi 10. Atoe basi 10 wana Simba na wanachama, tuingie na mabasi tule South Africa, siku tatu tuko South Africa. Unanielewa? Ule uwanja wa Loftus pale Johannesburg tungeujaza nyekundu na nyeupe, mashabiki wa Simba. Ndio kiu yetu sisi kubwa.
Kwa hiyo kumbe siri ambayo iko nyuma ni kwamba huku kutajwa kwa Stellenbosch kwa mashabiki ilikuwa kumbe ni kwa ajili ya safari, sio kupata mteremko.
Siri ndio ilikuwa hiyo. Nisajie safari tu. Ya, sio mteremko sisi yeyote. Hii sisi yeyote aje, tuko na uwezo kumudu. Yaani sisi maana ya watu kulilia hicho ni kwa sababu ya safari ya kwenda South Africa iwe rahisi. Unaelewa vizuri? Iwe rahisi. Unaelewa? Iwe rahisi sisi kwenda South Africa. Unanielewa ndugu yangu? Ndio maana mashabiki wengi wa Simba na wanachama tulipendekeza na tuliwish timu tupangwe na South Africa. Unaelewa vizuri? Tupangwe na Stellenbosch ya South Africa. Isivyo bahati jana haikuwa hivyo. Kwenda Misri lojistiki zake ni ngumu na ni gharama kubwa. Kwa mfano mimi mechi yangu ya mwisho kuna Misri nimetumia dola 1500 mechi ya juzi hapa.
Mechi yako
Mechi yangu ya mwisho kuna Misri nimetumia dola 1500 kwenda Simba amecheza na National Ahly dola 1500.
ambazo kwenye mizania tukicalculate hapo tunapata kama bei gani kwa haraka haraka?
Kama milioni 4 na ushe. Hiyo ni nauli tu ya kupitia Egyptian Air dola 1500 go and return. Hoteli ya kule hoteli ndogo ni dola 100 ndio hoteli ya pale Cairo.
Kwa viongozi walifanya nani kidogo kurahisisha safari.
Viongozi wapi hela zangu hizo babu wewe nimetumia mwenyewe. Umeelewa vizuri? Hela yangu mwenyewe hiyo, unaelewa vizuri? Kwa hiyo tiketi tu ya ndege dola 1500. Haya. Ukilala usiku moja dola 100, hiyo ni hoteli ya kawaida, local hoteli. Hujaenda kule Simba kafikia hoteli ambayo kwa siku alikuwa analipia 100 na laki 8. Umeelewa vizuri? Kwa siku alikuwa analipia 100 na laki 8. Kwa siku hii usiku mmoja milioni 1 na laki 8 hoteli ambayo imefikia Simba. Hiyo ni expensive hoteli. Na kuna hoteli mpaka milioni 30 usiku huu. Kailo hapo.
Lakini ili ndio kuna hili la kwamba jinsi mnavyoonekana umesafiri na timu mara Zambia, mara si wapi Kigoma, juzi ulikuwa Ruangwa, kwamba baadhi ya mashabiki mnasafirishwa na timu.
Haya, hapo ujala. Sio kweli, hakuna kiongozi au klabu inayosababisha mashabiki. Haipo.
Na ukisoma hata comment baadhi ya mashabiki wengi wanakuwa wanasema ni ubaguzi, mmechaguliwa wachache ambao kila timu inakokwenda Dr. Mo utamuona yuko nyuma pale.
Si hela yangu na wao kama wana hela zao wasafiri. Hakuna anakataza usafiri ati.
Kwa hiyo unazungumza hapa watu wanakutazama Dr. Mo kwamba hakuna kiongozi ambaye anatia tamia yake.
Hayupo, na kama yupo ajitokeze hadharani aje na ushahidi kwamba yeye ndo anahusika kutusafirisha. Hayupo. Simba, mashabiki wa Simba, sisi tunasafiri na klabu. Hakuna hata mmoja analipiwa na kiongozi wala klabu. Ni sisi wenyewe gharama zetu tunafika. Sisi tumekwenda South Africa, Simba kucheza na Orlando Pirates. Mimi niko uwanjani pale. Mechi ya Orlando Pirates. Mimi niko uwanjani kati Simba tunapigwa bao 5 na National Ahly. Bao 5 Jonas Mkude azima kiungo cha katikati.
2000 na ngapi hiyo?
Hiyo ilikuwa 2017.
Nungunungu wa moto.
Nungu wa moto tunapigwa bao 5. Mimi niko International Cairo.
Nungunungu huyu aliyoko Yanga wa moto.
Huyo huyo alikuwa moto kipindi hicho. Sisi tumeenda Kongo tumefungwa bao 5 na AS Vita. Mimi niko uwanjani. Tumeenda tumefungwa na Mazembe, mimi niko uwanjani. Unaona nzuri? Tumekwenda Zambia, tumekwenda everywhere na club. Hakuna anatulipia pesa, ni pesa zetu mwenyewe.
Sio kwa hisani ya mnyama.
Hakuna kwa hisani. Hayupo kiongozi analipa hela kwa ajili ya mashabiki waende. Lakini Yanga ndo walipiwa. Unaona kina Mwalimu Yanga wale, unaona kina Mwalimu Yanga wale, kina Godi Yanga.
Kwa nini tena kina Mwalimu Yanga?
Sio wanalipiwa, wao wenyewe wanalipiwa.
Kina Godi Yanga.
Wao wanalipiwa na club, wanasafirishwa.
Hawa mashabiki wa Yanga.
Kabisa kabisa, upo, ndio kweli.
Kwa hiyo ukiwaona wale mashabiki wa Yanga kama hivi wamesafiri kwenda Kigoma.
Kigoma wote wamelipiwa. Na kama wanabisha wabishe waone. Na ushahidi upo, wao wanalipiwa. Na hamna sehemu ambayo shawahi kubisha. Na wao wanasemaga wanalipiwa. Au hujawahi kusikia? Ila sisi hatulipiwi. Sisi tunajilipia wenyewe kwa gharama zetu. Tunataka kusupport club.
Dokta, hiki kikosi cha mnyama ambacho kimeingia robo finali msimu huu, asilimia kubwa sana kimeundwa na wachezaji wengi ambao ni usajili uliofanyika dirisha kubwa la msimu uliopita, kina Jean Charles Ahoua, Leonel Ateba, kina Elie Mpanzu, Yusuf Kagoma ameingia kikosini. Ni wachezaji ambao kwa asilimia kubwa hawakuwepo. Na Al Masry kwenye soka la Afrika kuna kitu kinaitwa uzoefu. Unaona ni wachezaji ambao wataweza ile mikiki mikiki, kwa sababu hatua hizi ndo zile hatua tunasema Mwarabu anajua kuzicheza hizi hatua.
Nyinyi kwanza waandishi wa habari niwaambie kitu kimoja. Wakati ligi hii inaanza mwaka 2024-25, hiyo msimu mpya, Mliinyima nafasi klabu ya Simba kufanya vizuri kimataifa, mkainyima nafasi klabu ya Simba kufanya vizuri kwenye NBC Premier League na mashindano yote ya ndani. Uongo kweli? Mlinyima nafasi nyinyi waandishi wa habari. Sasa kupitia wewe kawaambia waandishi wa habari wengine wote wenzako, Kupitia wewe Kajenjere TV, kwamba waandishi wa habari mliinyima nafasi Simba msimu huu.
Kupitia mimi nani?
Sasa hivi macho anawatoka kuona Simba ndo timu pekee ambayo imebakia ukanda huu wa CECAFA inaongoza, inawakilisha taifa pamoja na ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa sababu gani? Mlisema tunajenga timu, timu yetu ni mpya, benchi la ufundi jipya, wachezaji ni wapya, hawana uzoefu. Tukasema well and good. Well said.
Kwa hiyo Yanga ndo walipewa nafasi.
Yeye Yanga ipo nafasi kubwa kufanya vizuri msimu huu. Kwani hata wewe pia nishafahamu jana wewe ukaniambia mnaipa nafasi kubwa ngapi kwa sababu ya ubora ambao wanao.
Lakini sio wamefanya vizuri.
Leo Yanga iko wapi? Makundi ya jana haipo.
Lakini si bora Yanga.
Ubora wake uko wapi? Ubora angekuwa kwenye group stage, angekuwa kwenye quarter final. Mimi nimeangalia jana kwenye quarter final, sijamuona Young Africa. Nimemuona Esperance de Tunis, Orlando Pirates, nimewaona Pyramids, Mamelodi Sundowns, sijaona Young Africa.
Wako wapi sasa? Yanga wako wapi?
Ubora wao unatoka wapi? Timu bora zote Afrika ziko robo finali ya kafu na shirikisho. Yanga iko wapi? Nyinyi mkaipa nafasi kubwa Young Africa, mkaiacha Simba, mkawa Simba alimchekea. Leo Simba anafanya vizuri Afrika, macho yanawatoka. Unanielewa vizuri? Tuje kwenye swali lako la msingi.
Wachezaji
Nisikilize. Tuna wachezaji wazuri sana. Mtu kama Jean Charles Ahoua ndio top scorer wa ligi, uongo?
Top scorer.
Kwani hujui ana goli 10?
Kwa kumsaidia naye tutazama, yani unamaanisha nini?
Ndio anaongoza kwa magoli mengi kwenye ligi. Yeye goli 10, anayefuatia wamefungana Clement Mzize goli 10, wanaofuatia goli 9, wanaofuatia goli 9. Uongo kweli?
Sahihi.
Sasa sio sahihi. Haya, huyo Jean Charles Ahoua uzoefu kautoa wapi wa kuongoza ligi? Maana kaja juzi, kama uzoefu ndio ambao unampa mtu mafanikio. Haya, kautoa wapi uzoefu? Jean Charles Ahoua ndio most assist wa NBC Premier League mpaka dakika hii. Ndani ya klabu ya Simba ndio mfungaji amefunga magoli mengi. Na ndio mchezaji pekee NBC Premier League mpaka dakika hii ana man of the match, tuzo zile trophy za NBC Premier League nyingi kuliko mtu yote. Uongo kweli? Jibu basi. Uongo kweli?
Sahihi.
Sasa mbona ujibu?
Mchezaji mwingine?
Haya, huo uzoefu kautoa wapi kupata hizo tuzo? Hao wazoefu hawapo. Wakina Stefan Aziz wapo hapo mnaona? Au wakina Clement Mzize si wapo?
Stefan Aziz unazungumzia MVP.
Aziz Ki yupo na alikuwa ndo MVP aliyopita. Haya, mbona hajafua dafu mbele ya Jean Charles Ahoua? Kwa maana yake